Mahusiano yangu mimi na Kusah nilikuwa nachukia uchawi. Hii imekaje? Ni kweli kwamba kwenye mahusiano yako kulikuwa kuna imani kama hizo za kishirikina?
Amesema anachukia uchawi au mchawi?
Uchawi.
Sasa anasema anachukia uchawi.
Mm.
Eh, sawa.
So kwenye mahusiano yenu kulikuwa kuna imani hizo za kishirikina, mlikuwa mnaenda kwa kulikuwa kuna kati yenu.
Mimi uko nishasahau na nishapita muda sana, lakini Ruby kwenye mic yoyote hapa, yani kibaya hata siku moja eh? Lakini Ruby anaongea hii ni mara ya 10 au 11. Kwa hiyo sometimes tusishadadie vitu ambavyo haviko katika positive eh? Huenda Ruby anaumwa kisaikolojia. Sasa nyie mnashangilia tu, "Oh, Ruby kasema hiki, Ruby kasema hiki." Mimi I think watu wake ambao karibu tu wakae naye waongee naye vizuri, kwa sababu hicho sio kitu cha kawaida. Huwezi ukazaa na mtu eti mzazi mwenzio afu ukaenda kuongea shit kama zile, huwezi kuwa sawa. Kwa hiyo mimi I think siwezi kubishana na Ruby kwa sababu nimechunguza na namjua vizuri na yuko sawa kisaikolojia.
Tupe ukaribu wako wewe na Platform kwa sasa hivi, kwa sababu mwanzoni Platform alikuwa rafiki yako na mlikuwa mnakomentiana kwenye peji zenu, mlikuwa mnaongea zile lugha zenu, lakini kwa sasa hivi tunaona kuna ukimya kati yenu. Ni nini kinachoendelea kati yako wewe na Platform?
Okay, kwanza anafanya muziki poa fresh kabisa, lakini tu kingine ama kinachoendelea mimi na yeye na I think hakiwezi kuwepo kwa sababu mimi na yeye ni watu wawili tofauti. Anafanya muziki wake kwa upande wake na anafanya muziki wangu kwa upande wangu. Alafu swali la kwamba mimi na yeye ni washikaji, hatujakuwa washikaji. Ni mdogo wangu ashe kuniomba collab, tushe kushare vitu kadhaa pamoja pamoja, kwa sababu namalizia basi, tulia bwana kelele.
Na subiri kwanza.
Tushashare vitu pamoja kwa wingi na kiacha yote tu ni mwanaume kama mimi nilivyo mwanaume. Kwa hiyo anatafuta riziki vile vile. Kwa mwacheni atafute riziki yake. Mimi na yeye hatu share afu tuache hayo masuala ya platform hapo.
Subiri kwanza, kwenye hiyo collab ambayo umesema kati yako na Platform tayari ishafanyika na tutegemee kutoka hivi karibuni.
Nishafanya naye muda na nishamtumiaga ngoma. Kwa hiyo sijui kuhusu wewe. Sasa hiyo mpango kuachia kazi ni msanii. Ila mimi ni mwanaume sana mwanangu. Yaani sio kafikia eti platform ah no. Nafanya maisha ni kijana tufanye maisha yani hivyo.
Lakini inasemekana mlikuwa hamuongei na Platform kwa sasa hivi amekuomba msamaha, anataka muendelee kufanya kazi, muwe na ushikaji kama zamani. Ni kweli?
Hapana, tuje kuacha kuongea. Hata last time alishare nyimbo yake na Ruby sijui Vitamu au ngoma yake iliyopita. Na nikamwambia it's a nice song, hongera sana na nini. Sasa hapo kuna shida gani?
Yeah, sawa. Nataka nifahamu stories zimekuwa nyingi kuhusu mahusiano yako yaliyopita, kuna watu wakakidadia and of course umekuwa na mahusiano mapya. Kinamna yoyote vile hizi comment ambazo zinaendeleaga zinamua nguvu Aunty Ezekiel sometimes anakuwa like kibinadamu. Mbona watu wanasema vile, wanasema vile. Sio kutokea moment.
Ah, labda tu ambacho nikueleze ambacho hujui. Mimi mahusiano yangu aliyopita nimekaa na mzazi mwenzangu kwenye mahusiano mwaka mmoja na miezi 8. Ila mpaka sasa na mwanao tuna miaka 2. Sio unanielewa? Kwa nimemove on na nimejua kabisa na hamna kitu ambacho kitakumsumbua anti kwenye mtandao kwa sababu kaanza kujua mtandao kabla yangu.
Na pia umesema Kusah,
Subiri nikuulize kitu. Umesema umekaa na mwenzako mwaka mmoja na miezi 8 ambayo Ali angekuwa tayari kashazaliwa mpaka muda angekuwa na mwaka mmoja. Au imekuwaje hapa kati? Kwa sababu kuna interview ambayo Ruby aliifanya akasema umeachana naye tokea binti yako Alia ana miezi 8 na umemsubiria mpaka Alia kawa na miaka 2 ndio umeanza kumtafuta kuhusiana na kutoa huduma kama mzazi. Ni hii imekaaje? Tueleweshe vizuri kuanzia huu mwaka mmoja na miezi 8 mpaka sasa hivi. Na maana mlikaa mwaka mmoja bila kuzaa Alia na ndo akaja akapatikana Alia
Kwa nini unajua ile sasa na miaka mingapi?
ana miaka 3.
Sasa hilo ndio jibu. Sijibu tena eh? Si lingine swali.
umesema kwamba ulienda Ghana, kuna issue gani ambayo umeenda kuifanya Uganda?
Uganda. Yeah.
Ni collab ipi ambayo unaenda kuifanya?
Asante baba, swali lako zuri sana. Mimi Uganda bwana, nimeenda kwenye project ya mabinti ambao wanafanya poa sana pale kutoka Telen Kando. Kwa nishafanya nao ngoma na ndio inatoka tarehe 4 inshallah. Yeah.
Okay, sawa. Hebu tumalizie hili hapa swali la mwisho kwa wewe bwana Kusah.
Nipe.
Comments ziko nyingi and of course, hebu tuzungumzie hivi hapo. Tutegemee siku moja yoyote umesema kama ngoma yako ya I Don't Care ni kwa sababu ya dada yetu, shemeji yetu, Aunty Ezekiel, au sio?
Haya. Nasema wapi kaka?
Of course kuna iko kitu ambacho nilikiona kwenye mitandao. Nafikiri ulipigiwa simu kwenye interview ukasema kwamba ulimwambia auntie na kama kuna mtu anaweza kumpelekea mpenzi wake hata kwa Valentine's Day sio mbaya kwa sababu ni ngoma ambayo imesema na niko right.
Yeah, okay. Eh. Yeah, uko right. Hapo sasa umekosea kidogo tu. Nilisema I don't care ni nyimbo ya mapenzi. Which is mimi niko kwenye mapenzi tayari. Kwa hiyo nikisema ni dedicate nita dedicate kwa auntie kwa sababu ndo mtu ambaye niko naye, lakini ni ngoma ya kila mtu, anaweza kudedicate kwa mpenzi wake, ila for me kwa mpenzi wangu ni auntie.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumeona basi mastaa mbalimbali duniani akifanya surprise and of course kwa watu zao, na huu ni mwezi wa makopakopa pengine.
Yeah.
Tunataka tufahamu, and of course umekuwa ni wasanii ambao wanaimba nyimbo nyingi sana za mahusiano zinafanya wonders. Tutegemee chochote labda kwenye mahusiano kama tunavyoona Ulaya na nini, wakina Kanye West, Kim Kardashian, manini, ma iPhone X, magari, manini.
Zawadi nini?
Tutegemee kitu chochote kikubwa kutoka kwa Aunt.
Ya, siwezi kutangaza kitu ambacho nitampa anti wala kusema nitampa kwa sababu nitakuwa so surprised tena. Lakini tu namfikiria sana na ni mtu ambaye amepambana sana mimi mpaka kukipata kidogo tunakipata. Kwa hiyo siku zote nashiaga naye, yani nikipata nitagawana naye. Kwa hiyo hata hiyo siku ya Valentine nategemea chochote inshallah.
Na ndoa ni kweli mmefunga ndoa.
Sasa kaka, hii unauliza mara ngapi? Si nishapita nishamaliza hivi.
Okay.
Twende.
Sisi tumemaliza bwana.
Jamani, tumemaliza au kuna mwingine ana swali?
Fresh na. Bwana, kubali sana ndugu zangu, nisupportini bwana yangu sana. Mimi nimepigiwa simu sana, nilikuwa sirudi, nilikuwa naingia Uganda, lakini nikaambiwa mmoja watu ambao anatakiwa perform ni wewe na Barnaba. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kikubwa sana, na serikali kurudisha tuzo ndio kama imeleta changamoto zaidi kwenye muziki. Watu watapambana sana, watashindana sana, watafanya poa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni faraja, kwa sababu nina kama katoto kangu pia baadaye.
Zakaria ni miaka kama 4 au 5 nyuma.
Zakaria.
Kariani kwa watu tufahamu vizuri.
Ah, okay.
Kwa kwenda mjini tunasema kwa lugha nyepesi.
Yeah.
Tuzo ilikuwa hakuna, sasa zipo.
Yeah.
Nafikiri mlikuwa mmemisa sana kuhusu tuzo. Nafikiri chachu gani ambayo mtaipata kama wasanii Bongo Bongo?
Ya, kwanza kama sasa unavyoona pia muziki umepamba moto sana. Muziki umepamba moto, vijana hawaelewi, wana njaa sana, wanafanya kazi sana. Kwa hiyo nahisi itazidisha hiyo kitu na tutazidi kupata ngoma kali na kali. Ila pia kila kitu kina wakati wake, au si bwana, unasema wakati wa Mungu. Kwa hiyo huenda ni wakati sahihi na muda ambao tumefanya vizuri, tuzo zije ili na sisi tuone tunachokifanya ni nini pia. Yeah.
Tutegemee nini kwa KUSAH kwa sasa hivi, kwa sababu tunaona tuzo tayari zishaanzisha.
Yeah.
Tutegemee kipi kwa KUSAH?
Hai bwana, mimi kutegemea kwangu mtegemee vingi. Mwenyezi Mungu akijalia, tarehe 4 naachia project yangu ambayo nimefanya na Kateria Nkando wale wa Uganda, inatoka kesho kutwa, na Mwenyezi Mungu akijalia pia kuna track yangu ya X inatoka hivi very soon. Kwa hiyo ni mambo
Okay, sawa. Kuhusu hapo kwa tuzo, kumekuwa kuna story nyingi kuhusu tuzo back in the days ilikuwa tuzo. Kuna baadhi ya watu wakadai kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wananunua tuzo, hata pia nje kuna story kuhusu watu wananunua tuzo. Safari ni za serikali, yote bado kusikia kwamba ni za serikali.
Yeah, sure.
Kuna secure fulani unapata kwenye akili yako pengine kwa kipindi tuzo.
Kwanza mimi naiamini sana serikali yangu, kwa sababu ukiwaamini serikali yako kwanza utakuwa mjinga. Kwa mpaka wao wamekaa chini na kuandaa, sidhani kama inawezekana mtu tena, kwa sababu kwa nini wameziandaa na kuzirudisha tena kama ni tuzo za kununua na kuwapa watu, na nahisi haitasaidia chochote. Kwa hiyo kwa sababu wameanzisha wao, mimi na
Poa.